Lakini vile vile ukisoma Zaburi 119 mstari wa 105 utakuja kuona kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Neno la Mungu linatuangazia, linatuangazia njia, linatumulikia njia. Kwa hiyo lazima maisha yako yawe sehemu ya kulisoma neno. Majaribu yanaweza kukatisha tamaa na ukarudi nyuma kwa kukosa nguvu. Lakini maisha yako yakiwa ya maombi, utapata nguvu wakati wa changamoto. Utaweza kusonga mbele bila changamoto kukuangusha. Utaweza kuendelea mbele bila tabu kuangusha. Pia ukilifahamu neno la Mungu litakupa uhakika wa kile unachokifanya. Litakupa uhakika wa kile unachokifanya. Hautakuwa mtu wa kubahatisha au mtu wa kusitasita katika maisha yako. Utakuwa na uhakika na unalolitenda. Utakuwa na uhakika na kile ambacho unakifanya kwa sababu una ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu una ufahamu wa neno la Mungu. Na yote hayo yatakufanya uwe chachu ya kubadilisha maisha yako kwa ujumla. Yatakufanya uwe chachu. Popote utakapoenda, mazingira yatakubali kubadilika kulingana na ulivyo. Sehemu yoyote utakayokaa, mazingira lazima yakubali kulingana na jinsi wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi ona kitengo fulani alikuwepo mtu fulani, lakini ikatokea katika hiko kitengo kinafanya vibaya, lakini ikaja akatolewa huyo mtu kwenye hicho kitengo, akaletwa mwingine. Alipokaa kwenye hicho kitengo, mambo yakanyoka, mambo yakaenda kwenye mstari wake. Unaweza ukajiuliza hapa shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni mazingira au shida ilikuwa ni mtu? Kumbe unakuja kugundua kwamba huyu mtu aliyekuwepo mwanzo alikuwa hana ufahamu, halikuwa hajabadilishwa, pamoja na kuwa mazingira yale ilikuwa ni mazuri. Lakini alipokuja mtu mwenye ufahamu na uelewa wa sekta hiyo, wa kitengo hicho, alipokaa akafanya kitu sawasawa bila kupapasa wala kusitasita, na mambo yakaenda kwenye mstari wake na mambo yakanyoka. Ndivyo ilivyo kwa wana wa Mungu, ndivyo inavyotakiwa kwako mama, ndivyo inavyotakiwa kwako baba, kaka, dada unayefuatilia kipindi hiki. Lazima uwe na uhakika na kile unachokifanya. Utakuwa na uhakika kwa namna gani? Lazima ulijue neno. Neno liwe sehemu ya maisha yako. Neno liwe sehemu ya maisha, na maombi iwe sehemu ya maisha yako. Isiwe dharura. Unakuta mwingine ni dharura, maombi ni dharura. Anapokutana na changamoto ndo anaweza kuomba. Anapokutana na shida ndo anaweza kuomba. Yaani kama dharura fulani hivi. Sasa isiwe kwako mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.